Akachoka, akafika jioni. Kwa sababu amechoka akalala. Alipolala kwa sababu ni amechoka, akaanza kuona maono. Alipoanza kuona maono, akaona malaika wanapanda na kushuka, na akaangalia vizuri na akaona kuna ngazi. Yeye akashtuka, oh, kumbe nimelala katika mlango wa Mungu. Sasa nikienda hii safari vizuri na kurudi, ile kitu itabarikiwa pale, nitatoa fungu la kumi. Yeye alisema hivyo mwenyewe, na akaweka alama pale na akaweka anointing, hapa ni mlango wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe unapokuja kanisani hapa, unapotudanganya na mambo yako, ujue kuna mlango wa mbinguni na Mungu amekusikia. Sio kama ile hapo sio kuona. Ha? Kwa ajili ya kumwona. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya maana umejidanganya wewe mwenyewe.
Ejikalie
Nguruwe inajikarangaga na mafuta yake yenyewe.
wenyewe.
Sasa kama utakupenda raha ya Mungu, ukubaliane na Mungu. Hata kama ni kitu pengine unasikia moyo sekendula inshallah kitu ya bango shula Mungu. Hai, nitatoa pesa fulani. Hai, Mungu akinibariki. Wachana na hiyo. Maana siku ile mapeni itapatikana, shetani atakuja. Shetani anaanza kuzungumza. Kwa maana kwa bela bila sukuma. Unajua unadaiwa simu ya mdogo mdogo. Hiyo nitakuja lipa ingine. Si 500 tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani atakuwa mjanja na atakuwa akikuumiza. Lakini siku ile utakapokubaliana na neno la Mungu, utakapokubaliana na ukweli wa Mungu, hakuna siku Mungu atakuacha. Haleluya.
Amen.
Alafu kuna shida ya mwanadamu. Mwanadamu anasikia kwamba akiokoka ni nywe. Hakuna hiyo. Halo?
Amen.
Hivi nilikuwa napata ufunuo pale kwamba Januari, Disemba tulitoka Disemba, tumeingia Januari, umeingia ngazi ya Januari, umeenda ngazi ya pili Februari, leo tuko ngazi ya 5.
Januari.
Kama ni baraka zako ambazo zilipangwa mwezi wa 5 zimekufikia, lakini sasa kama wewe bado umechoka, bado uko pale pale, tuko mwezi wa 5, lakini wewe akili yako iko mwezi wa Januari, unafikiri utapata baraka hizo?
Imekufikia. Januari.
Utakuwa ukitupigaga mawe. Haya habari bado kwa yote. Hai. Pikansa kama mawazo. Pikansa shoma nyumba yako njumwe mwere na asia. Bwana sasa unajua watasema sana.
Amen.
Ati njuma moja. Timu ya kufungua kwa ibudulo mvua ikalema. Unafikiri ile mvua ilikuwa ni ya rais? Hata kama ilikuwa kuna ya Mungu, lakini kuna ile yao. Sio hapo ni kwenye roho. Nimejenga bwana nimemaliza. Mvua haikuwako. Hata sijui mvua ilitoka wapi. Na unajua kesho ni siku ya kupiga trasi. Leo ndio mvua imeleta. Na ndio kuna kalambo chingi wala vitu vingine veko. Wataka kujua huyo Mungu wako ni Mungu aina gani? Lakini hakuna crack ilifanyika. Unapata? Wanataka kujua huyo Mungu wako ni Mungu gani? Bwana Yesu. Sasa lazima wewe mwenyewe uelewe huyu Mungu ambaye umemwamini utamfuata kiasi gani? Utakaa kwake mbele zake kiasi gani? Unataka umjue namna gani? Na lazima uwe mtu mwepesi wa kuelewa neno la Mungu na ulishike bila kusikiza mambo ya watu. Kama Wewe ni mtu wa kusikiza mambo ya watu, hakuna siku utatoboa kwa hiyo huduma. Mimi huwa najua. Wako hapo kufungia suruali wao kafanya kwa mboni. Wavya kulaga nakone na utukufu kaboda nuko